Mapenzi, mapenzi mabaya, mapenzi, mapenzi matamu. Hii ni misemo ya watu waliogawanyika katika makundi mawili kutokana tu na vile ambavyo wao wanaamini. Na mimi nimeanza kwa kusema hivi kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimekuletea siku ya leo kwa mtu mmoja ambaye haamini tena mapenzi, hatamani tena kupenda. Sababu yote hii kutokana na yote yaliyomkuta kwenye maisha yake. Mchumba wake alitaka kumuua kwa kumwagia mafuta ya moto kabisa kutoka kwenye karai, lakini Mungu si Asumani, bwana huyu alipona. Lakini nini kilitokea? Sababu kubwa ilikuwaje mchumba wake alitaka kumuua bwana huyu? Ungana nami tujue ukweli wa stori ya bwana huyu ambaye leo hayatamani tena mapenzi, hataki kuwasikia kabisa wanawake kwenye maisha yake. Kisa chetu leo kinatukutanisha na bwana mmoja anaitwa Emmanuel. Emmanuel ana umri wa miaka 40 sasa. Maisha yake yalikuwa ni ya kawaida tu. Alikuwa ni mpambanaji, mhangaikaji wa hapa na pale. Alifanikiwa kufungua genge la kuchoma chipsi na kuuza maandazi. Hicho ndicho kikubwa alichokuwa akikifanya kama mjasiriamali mdogo na kuingiza pesa za hapa na pale zinazomkimu kwenye maisha yake. Kiukweli banda lake la chipsi ni banda ambalo lilipendwa na wanawake wengi, kwa sababu hapo ndipo sehemu walipokuwa wanapata nafasi ya kwenda kula muda wowote chipsi mayai, chipsi kavu, chipsi nyama. Kiukweli Emmanuel alipata umaarufu sana kwa wanawake wengi kwa upikaji mzuri wa chipsi pamoja na maandazi. Maisha ndivyo yalivyokuwa. Emmanuel akawa ni mtu mwenye furaha sana na wanawake wengi wakawa wanampenda na ni mpishi mzuri. Kwenye maisha hayo alibahatika pia kumpata mwanamke ambaye walipendana sana na wakaahidiana siku moja wafunge ndoa wawe kitu kimoja kama mke na mme. Maisha yakaenda. Lakini kuna jambo ambalo lilikuwa likimsibu mwanamke huyu juu ya mpenzi wake Emmanuel. Kiukweli mwanamke alikuwa ana wivu uliopitiliza. Hakupenda sana Emmanuel alivyokuwa akichekewa na wateja pale bandani, hususan wanawake walipokuwa wakijishebedua shebedua, wakijibebisha huku wakimuungisha chipsi kila siku. Hichi ni kitu ambacho kilikuwa kikimkwaza sana mchumba Emmanuel. Na huo ndo ulikuwa ni ugomvi mkubwa wa Emmanuel pamoja na mchumba wake. Mchumba wake alikuwa hataki kabisa na walikuwa wakibishana mara kwa mara na wakigombana kweli kweli. Lakini Emmanuel akasema, mimi najua ninachokifanya, hakuna kitu chochote kinachoendelea baina ya mimi na hawa wanawake. Mimi nawapikia tu chipsi na maandazi na wao ni wateja wangu. Lakini mwanamke huyu alionyesha kutokuelewa kabisa kwenye maisha yake, na hili ni jambo ambalo akawa hadi anajutia kuwa kwenye mahusiano na Emmanuel. Lakini atafanyaje? Na ndo hivyo anampenda Emmanuel. Akimwacha Emmanuel si atachukuliwa na hao wanawake ambao ni wateja wake? Hapana, ngoja nipambane. Haya ndiyo mawazo ya mchumba Emmanuel. Akaingia kwenye mapambano kuhakikisha analipigania penzi lake, kwa sababu wivu ulipitiliza, na Waswahili wanasema wivu ni kidonda, kishiriki utakonda kiukweli. Wivu uwe kiasi, japo kwenye mapenzi unahitajika. Basi siku moja mchumbake alikwenda ofisini kwa Emmanuel, na alipofika pale alikuta Emmanuel yuko bize anachekacheka na warembo huku akiwahudumia chipsi. Hichi ni kitu ambacho kilionyesha kimemkwaza zaidi huyu mwanamke kuliko vile ambavyo alikuwa akikwazika kipindi cha nyuma. Uamuzi aliochukua bila hata kuzungumza na yeyote ama na Emmanuel kumuuliza chochote, aliingia jikoni akachukua mafuta kwenye karai ambayo yalikuwa yamechemka kabisa, yalikuwa tayari kwa ajili ya kuanza kupikia chipsi. Moja kwa moja akamwagia Emmanuel mwilini mwake. Unafikiri nini kingetokea kama ukimwagiwa mafuta tena ya moto? Nadhani majibu unayapata. Na hicho ndicho kilichomkuta Emmanuel, kumwagiwa mafuta ya moto yaliyokuwa yamechemka kwa 100%. Baada ya tukio hilo, mwanamke huyu alipotea akaenda kusikojulikana. Maaskari walijitahidi sana kumtafuta lakini ilishindikana. Hadi leo tunapozungumza na wewe, ninapokuletea kisa hichi, mwanamke huyu hajawahi kuonekana na wala haieleweki yuko wapi. Baada ya hapo, Emmanuel alichukuliwa na kupelekwa hospitali akiwa ameungua vibaya kweli kweli. Matibabu na huduma kwa Emmanuel zikaanza hospitali. Alitibiwa, alitibiwa kweli kweli. Huwezi kuamini, hichi ni kitu ambacho kilibadilisha kabisa maisha ya Emmanuel. Japo madaktari walifanikiwa kuokoa maisha yake, Lakini jambo hili lilitumika ndani ya miaka 3 Emmanuel ni hospitali kitandani kwa ajili tu ya kurudisha hali fulani ya mwili wake. Miaka yote aliyokuwa Emmanuel hospitali ni miaka ambayo ilikuwa ikitumika kwa fedha. Fedha ndizo zilizokuwa zikitumika. Aliuza banda lake la chipsi, akauza viwanja vyake, akapoteza kila kitu ili tu aweze kupata pesa za kuendelea kujitibia maskini ya Mungu. Miaka 3 sasa Emmanuel amelikava, anarudi mtaani kwa ajili ya kuanza upya kabisa na maisha yake, lakini hana A wala zaidi. Hajui nini atakifanya maskini ya Mungu Emmanuel, kwa sababu kila kitu ameuza kwa ajili tu ya kuweza kujitibia majeraha ambayo aliyapata kutoka kwa mpenzi wake aliyemwagia mafuta ya moto tena bila huruma. Inauma, inauma sana. Na ndio maana nilisema mapenzi, mapenzi mabaya. Toka siku hiyo Emmanuel anasema kwamba hatamani mwanamke, hana hisia yoyote na mapenzi, hahitaji kujihusisha tena kwenye mapenzi kwa sababu alinusurika kufa kwa sababu ya mapenzi, na mbaya zaidi hata hakuwa na nia mbaya na wanawake wale walikuwa ni wateja zake tu, maskini ya Mungu, ila mpenzi wake wivu ulikuwa umezidi kipimo. Na hayo ndiyo yaliyomtokea Emmanuel kwenye maisha yake. Hadi leo amekuwa akiishi kwa msaada tu. Wasamaria wema wamekuwa wakimsaidia hapa na pale vifedha vya kuweza kujikimu na kumpa chakula na maisha mengine yanaendelea. Lakini Emmanuel yeye anaumiza kichwa namna gani aweze kupata mtaji na kuendeleza maisha yake mengine kabisa. Ila usimsimulie chochote kuhusiana na mapenzi kwa sababu mtagombana na Emmanuel. Anachofocus ni mambo mengine kabisa. Japo maisha yake kwa sasa ni magumu, ni magumu kupitiliza, ila atafanya nini? Na huo ndio ukweli wa maisha yake yaliyomsibu kwenye mapenzi Emmanuel. Na ndio maana kuna watafiti fulani walisema kwamba kati ya watu 10, watu 3 wanaamini kwamba mapenzi ni salama, mapenzi hayana shida yoyote ile. Lakini kwa wale 7 wanaofahamu mziki wa mapenzi hawataki kuamini kitu chochote juu ya mapenzi, japo wapo kwenye mapenzi. Asante. Wewe unaamini nini kuhusiana na mapenzi ama ndoa? Nitategemea kuiona komenti yako hapo chini, na video inayofuata nina uhakika nitalitaja jina lako kwa kile tu ambacho wewe umekiandika. Tukutane kwa wakati mwingine. Hii inaitwa Bongo Leo, na hivi ni visa na mikasa vinavyowakuta watu kwenye maisha yao.